Amara ni mtoto wangu wa kwanza. Unfortunately, nilimpoteza akiwa na miezi 6 kwa sababu ya choking.
Imekuwa ndio masaibu ya kina mama wengi humu nchini, mikono ya kifo kupokea wana wao baada ya kusakamwa na chakula. Alice na mumewe wasipate jawabu ni vipi yaya aliyekuwa akimlisha mwanao wa miezi 6 hakujua namna ya kumwokoa Amara.
Nilipoenda hospitali niliona daktari ameandika preventable death, and you know that word preventable, it stayed with me because I sitaki ku play part ya Mungu, but truth is when ukiambiwa something could have been prevented, then unajiuliza ni nini ningefanya ili jambo hili lisitokee.
Wakati mtu anasakamwa, inamaanisha njia ya hewa imechukua kitu kisicho na hewa, haswa huwa ni chakula ama tunasema foreign bodies.
Asilimia kubwa ya watu wanaofariki kufuatia kusakamwa na maziwa au chakula ni watoto chini ya umri wa mwaka mmoja. Wataalamu wa kuokoa maisha wakisema ishara za mtoto aliyesakamwa ni tofauti na zile za mtu mzima.
Wakiwa chini ya umri mdogo wa let's say mwaka mmoja kurudi chini, haswa miezi ya kwanza 2 na 3, ni vigumu kuona kukohoa kama dalili ya kusakamwa. Wengi wao huwa tu ya kwamba wanashindwa kupumua, na vile vile kama ni weupe kwa uso wanaanza kubadilika rangi, inakuwa bluish.
Alice akikubaliana kuwa lau kama angejua mawili matatu kuhusu huduma ya kwanza na kumfunza yaya wake, huenda Amara angekuwa hai. Huduma hiyo ya kwanza kufanywa namna hii.
Baby, baby you're choking. Baby. Hey. Kwa mtoto mdogo tunafanya ile tunasema back blows, nyuma ya mgongo tunagonga mgongo, na kama haitatoa tunaweza kuja kwenye kifua chake. Kifua kwenye huu mfupa wa katikati unaitwa sternum. Peana tunasema chest thrust hapo katikati, ukielekea upande ya njia ya mdomo. 1, 2, 3, 4, 5. Kama haitoki, pindua tena, rudia back blows hadi ile object imetoka. 2, 3, nasikia imetoka.
Ni kwa sababu hii Alice alianzisha harakati ya kusaidia kina mama na hata yaya wao kujisajili na kujifunza kuhusu huduma ya kwanza na kuelewa mawili matatu ya kufanya pale mtoto au mtu mzima anaposakamwa. Hofu yake ikiwa kuwa watu hupapia mafunzo hayo pindi tu wanapotokewa na dharura.
What encourages me na nasikia I should continue and I should continue is when mtu ananipiga simu ananiambia, oh, you know, my daughter alikuwa anakula, alikuwa anapewa rice na nikamsikia vile anakohoa from the bedroom, kukuja nikapata the child was choking, and I just remembered Kenya nilifundisha kwa Amara Initiative and I just did what I should have done.
Ukichukua ile roll ya tissue, kama toy inaweza kupita kwa ile roll ya tissue, inaweza kuingia kwa mdomo ya mtoto na inaweza kumnyonga. Kwa hivyo toys ambazo tuna select kwa watoto lazima zikuwe ni kubwa.
Kwa Alice, kifo cha Amara kimekuwa funzo kwake na kwa watu wengi zaidi kupitia elimu anayotoa. Kutoa wito kwa serikali kama wanavyosisitizia umuhimu wa kunyonyesha mfululizo, mawaidha ya kuokoa maisha pia kuwa na umuhimu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.
Ah, good, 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 good. Imetoka.